Tukiwa ni kamati ya amani mkoa wa Songwe, tukizungumza na kamati ya amani ya wilaya ya Ileje. Kamati hii imekusanya viongozi wa dini kutoka madhehebu mbalimbali. Kuna viongozi toka BAKWATA, kuna wazee wa mila machifu, kuna viongozi kutoka CCT, kuna viongozi kutoka CPCT, kuna viongozi kutoka TEC, lakini pia tunao wazee wetu maarufu ndani ya mji wetu. Tukiwa tunaelekea katika jambo zima la kupata viongozi ambao watapigiwa kura ili waweze kuongoza nchi yetu ya Tanzania, kama kamati ya amani mkoa wa Songwe tunayo haya ya kusema. Kwanza kwa viongozi wa dini, lakini kwa wananchi, ili uchaguzi upite kwa amani na utulivu, lazima baadhi ya mambo tuyashike. Lakini jambo la kwanza kabisa ni lazima viongozi wawe na uzalendo wa nchi yao. Ukiwa ni kiongozi, ukiwa shehe, padri, mchungaji, ukiwa ni chifu, ukiwa ni mwananchi wa kawaida, lazima uwe na uzalendo kwa ajili ya nchi yako. Uzalendo ni pamoja na kuithamini nchi yako, ujitoe kwa mazuri kwa ajili ya nchi yako, utangulize mbele maslahi ya nchi kuliko maslahi yako binafsi. Haya ndiyo inatakiwa wananchi, waumini wale tunaowaongoza wayafahamu. Wawe wale tunaowaongoza ni wazalendo kwa ajili ya nchi yao. Tunaposema uzalendo ni kwamba kila mwananchi aone nchi yake ina thamani zaidi kuliko yeye katika mambo atayokuwa anafanya mwananchi mmoja mmoja au kiongozi wa dini. Kwanza atangulize maslahi ya nchi yake, na tunazungumzia nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunapokuwa katika nyumba za ibada, makanisani, misikitini, lazima tuwafundishe na kuwaelimisha wale tunaowaongoza, waumini wetu, kwamba kwanza wawe ni wazalendo kwa ajili ya nchi yao. Maslahi ya nchi wayatangulize mbele kuliko maslahi binafsi. Lakini tukitoa elimu hii, tunapokuwa tukitoa hii elimu kwa wale tunaowaongoza ndani ya nyumba zetu za ibada, pia tuwape elimu, kwa sababu hivi sasa kuna baadhi ya watu wanatumia nyumba za ibada, wanatumia dini walizonazo kuhamasisha baadhi ya vijana, kuhamasisha jamii. Baada ya uchaguzi, basi waingie barabarani, waanze kuleta fujo na shida. Ikiwa elimu ya uzalendo tutaitoa vizuri kwa wale tunaowaongoza ndani ya nyumba zetu za ibada, jambo hili hawatalifanya, kwa sababu Watakuwa na uzalendo wa nchi yao, na uzalendo wa nchi kwanza ni kutanguliza maslahi ya nchi kuliko jambo lingine. Inatakia kuwapinga kwa nguvu zote wale viongozi wanaobomoa na kuharibu nchi yetu hii, hata kama ni wa chama chako, ni wa dini yako, ni wa kabila lako, ni wa rangi yako. Usikubali aharibu nchi yetu hii, awe ni wa dini yako, awe ni kabila lako, awe unatoka naye sehemu moja. Usikubali nchi yetu ya Tanzania iliyojaa amani iharibike kwa sababu ya mtu huyo, ima kupitia udini, ima kupitia ukabila, ima kupitia uchama. Kwanza lazima tutangulize thamani ya nchi yetu, maslahi ya nchi yetu. Lakini jambo ambalo nalo inatakiwa tulichukue kama viongozi wa dini, tuna haki ya kuwahamasisha wale ambao tunawaongoza tarehe 28 wajitokeze kwa wingi, waende kupiga kura na wamchague yule kiongozi ambaye wanaona anafaa kuliongoza hili taifa katika nyanja za amani, nyanja za maendeleo, kuunganisha taifa kuwa ni moja, kuleta maendeleo kwa ajili ya nchi yetu, na ile dhana ambayo Watanzania wengi wanayo ambayo imeanza kuonekana kupitia vitu mbalimbali ambavyo tunavishuhudia ndani ya nchi yetu, basi viendelezwe kama ujenzi wa mahospitali, mabarabara, elimu bure. Haya inatakiwa yaendelezwe, sio yaharibiwe. Kwa hiyo tukiwa ni kamati ya amani mkoa wa Songwe, tuna haki kabisa ya kuwatangazia wale tunaowaongoza tarehe 28 wajitokeze kwa wingi, wakapige kura kuwachagua viongozi ambao wanaona watawaletea maendeleo katika sehemu zao husika, wataleta maendeleo katika nchi yao. Lakini pia tukiwa ni viongozi wa dini, tuna haki ya kuongea na wale tunaowaongoza ili yale mema na mazuri waweze kuyapata, yale mabaya yasiweze kuyapata. Tunashauri hawa waumini ambao tunawaongoza sie, wakimaliza kupiga kura warudi majumbani wapumzike. Ukishamaliza kupiga kura ukiwa ni muumini unayejali amani ya nchi yako, basi ni vizuri urudi nyumbani ukisubiri matokeo yatayotangazwa na tume ya uchaguzi, kwa sababu katika vyama hivyo kuna mawakala ambao wataangalia kura zao ili zisiende pasipohusika. Kwa hiyo wale ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo ni lazima sisi kama viongozi wa dini tuwaelekeze wale ambao tunawaongoza kwamba wakimaliza kupiga kura warudi majumbani kuendeleza ile amani ya nchi yetu. Lakini pia tusijiingize katika maandamano au kuweka mikusanyiko, kwa sababu mikusanyiko yoyote ambayo ni ya watu wengi au maandamano Lazima yawe na kibali kutoka katika vyombo vya usalama. Na ukiwa ni muumini, tunakutangazia sisi kama viongozi wa dini kwamba ukimaliza kupiga kura rudi nyumbani na usikubali kujiingiza katika maandamano ya aina yoyote wala mikusanyiko ya aina yoyote ambayo itakuwa ni chanzo cha kuleta vurugu na kuondosha amani katika nchi yetu. Na hili tunalizungumza kwa wazazi, kwa walezi, tuongee na wale ambao ni vijana wetu ambao tunawalea ndani ya majumba yetu kwamba kuna ulazima sana baada ya kupiga kura mtu arudi nyumbani kwake na asishiriki maandamano ya aina yoyote ambayo yatakuwa hayana kibali kutoka katika chombo cha serikali. Lakini lingine, katika nyumba za ibada, wakati huu nchi yetu ikiwa inaelekea katika uchaguzi mkuu, tujitahidi sana watu ambao hatuwafahamu ndani ya nyumba za ibada, embu tuwaulize wametoka wapi, wanaishi wapi. Hii yote ni kuona namna gani nchi yetu itaendelea kuwa na amani na utulivu. Tutapokuwa ndani ya nyumba za ibada, tunawaona wageni tusiowafahamu, na ili jambo tunalikalia kimya, huenda baadaye litaleta madhara. Sasa tukiwa ni viongozi wa dini, kwa kushirikiana na waumini wetu, tuna haki kabisa ili kuilinda nchi yetu ibaki na amani na utulivu. Basi wale wageni ambao hatuwafahamu, embu tuwaulize wametoka wapi, wanaishi wapi, ili amani ya nchi yetu na utulivu uweze kudumu. Lakini tumesikia kama viongozi wa dini, baadhi ya viongozi wa dini wakitumia dini kuhamasisha watu kufanya maandamano baada ya uchaguzi. Tunafahamu dini yetu ya Tanzania, nchi yetu ya Tanzania haina dini, lakini raia wake wana dini. Tukiingiza dini katika uchaguzi huu, tutalipeleka taifa sehemu ambayo haipasi kufika. Kwa hiyo kama viongozi wa dini, lazima hawa viongozi ambao wanatumia dini kisiasa katika wakati huu tulionao, embu tuwapuuze maneno yao, tusiyachukue, tusiyafanyie kazi, kwa sababu uchaguzi huu tukiingiza dini, uchaguzi utaharibika na itatuletea machafuko ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo kama serikali inavyoheshimu dini, kama ambavyo serikali imetoa uhuru wa watu kuabudu, unachokiabudu wewe abudu, wala serikali haikuingilii, basi sisi kama viongozi wa dini tuna haki sasa huo uhuru tuutumie vizuri. Uhuru wa kuendesha dini zetu pasina kuingiliwa na serikali, embu tuutumie vizuri, tusiutumie vibaya ikapelekea kwamba nchi yetu isiwe salama kwa sababu ya uhuru tuliopewa. Ndugu zangu, amani ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukiangalia hata Yohana 14 mstari wa 27 unasema, imani na waachieni, amani yangu nawapa. Tunaona namna gani amani Mwenyezi Mungu ndo anaitoa katika nchi, katika miji, katika sehemu mbalimbali. Amani ni Mungu ndo anaitoa. Lakini Mungu akishaitoa ile amani, kuna watu sasa wanaendelea kuilinda ile amani. Kwanza ni vyombo vya serikali, pili ni wananchi. Kwa hiyo kupitia wananchi na serikali kwa pamoja ndo tunalinda amani yetu. Ukiangalia sura ya 16 Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani amepiga mifano. Kuna baadhi ya watu ukimueleza maneno hawezi akakuelewa mpaka umpigie mfano, umpe mfano ndo anakuelewa. Na huu mfano hebu tuutathminishe na nchi yetu ya Tanzania, na huu mfano ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia katika Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu anasema hivi katika huo mfano, ili wananchi, viongozi wa dini, kama tulitaka kupotea turudi tuone maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema nini. Mwenyezi Mungu anasema wadharaba Allahu mathalan, Mwenyezi Mungu anapiga mfano kwa wanadamu, qaryatan, huo mfano unahusu nchi au mji au wilaya au kitongoji. Huo mfano, huo mji, hiyo nchi, kanat amina, ilikuwa na amani kabisa, mutmainnatan, yenye utulivu. Ni Qur'ani sura ya 16 aya ya 112. Mwenyezi Mungu anapiga mfano wa nchi iliyokuwa na amani yenye utulivu. Kama leo tunavyoangalia nchi yetu, tuna utulivu, wafanya ibada tunafanya ibada katika hali ya utulivu, wafanya biashara wanafanya shughuli zao katika hali ya utulivu, watu wa maskuli, wanafunzi wanasoma katika hali ya utulivu. Yaatiha rizquha raghadan, hiyo nchi wanapata chakula chake katika hali nzuri. Leo unafanya biashara toka mkoa unakwenda mkoa mwingine katika hali ya utulivu. Ni mifano ndani ya Qur'an, mifano katika kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, anawapigia wanadamu wakumbuke huu mfano. Yaatiha rizquha raghadan min kulli makani, hiyo nchi chakula kinakuja katika hali nzuri kutoka sehemu mbalimbali. Kama tunavyoona leo katika nchi yetu, tunapata wawekezaji mbalimbali wanakuja ndani ya nchi yetu ya Tanzania kuja kuwekeza. Tunaona watalii mbalimbali wanakuja ndani ya nchi yetu kuja kuangalia mandhari ya nchi yetu, wanatoka nchi mbalimbali kuja. Kwa sababu ya nini? Ya ile amani na utulivu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analizungumzia hili taifa lenye amani na utulivu, ambayo hii amani na utulivu ni neema ya Mwenyezi Mungu. Anasema fakafarat bi an'amillah, hii nchi, taifa hili likakataa hiyo neema ya Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu ametupa neema ya amani na utulivu. Mwenyezi Mungu anasema hili taifa hili ambalo ndo nimelipa, nimelijalia amani na utulivu, fakafarat bi an'amillah, hii neema ya Mungu wakakataa, hawataki. Baada ya kuwa wamekataa neema ya amani na utulivu, kitu gani kinatokea? Yaani unapokataa amani, hutaki amani, utulivu ulionao leo, unalima, unaenda mashambani katika hali ya utulivu, unafanya shughuli zako katika hali ya utulivu, biashara zako unazifanya katika hali ya utulivu, watoto wanaenda mashuleni katika hali ya utulivu, unasafiri katika nchi yako hii ya Tanzania katika hali ya utulivu. Sasa huyataki haya, Mwenyezi Mungu anasema nini kama amani na utulivu hutaki? Mwenyezi Mungu anasema faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawfi, Mwenyezi Mungu hili taifa ambalo tulilipa amani na utulivu. Baada ya kukataa sasa amani na utulivu, tukalivisha ili taifa vazi la njaa. Yaani lazima tufahamu na ni lazima tueleze kama viongozi wa dini kwamba ikiwa watu hawataki hii amani na utulivu, biashara hazitafanyika, hakuna maendeleo yatayofanyika. Kitachokuja ni njaa, kitachokuja ni watu kufa kwa njaa, kwa sababu tumepewa amani na utulivu, tumekataa. Mwenyezi Mungu anasema ukikataa amani na utulivu, basi wewe tunakuletea njaa, kwanza njaa. Na hii ni mifano ipo wazi kwa viongozi wenzangu wa dini, kwa wale waumini ambao tunawaongoza. Tuangalie baadhi ya nchi, angalia Syria, Iraki, nchi mbalimbali ndani ya dunia leo. Watu wanazama ndani ya mabahari, wanakimbia nchi zao, wamekuwa ombaomba, familia zinauawa, hakuna utulivu, ibada hakuna tena, biashara hakuna. Kwa nini? Watu wamekataa amani, watu wamekataa utulivu. Mwenyezi Mungu ndo anawapa sasa njaa. Kwa hiyo tujue kama hatutaki hii amani, tunakaribisha njaa katika taifa letu, tunakaribisha njaa katika familia zetu, tunakaribisha matatizo ndani ya nchi yetu. Lakini si hilo tu, wal khawf, hata mapigano ya sisi kwa sisi. Na hili kama viongozi wa dini lazima tusimame kidete kuhakikisha tunakemea dalili zozote ambazo zitakuwa zinaonesha zitaleta uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Bil amni kulla shay wa biduni al-amni fala shay. Kwa amani ambayo tunayo ndiyo tunatekeleza kila kitu. Kwa amani tulionayo ndani ya nchi yetu ya Tanzania ndiyo sababu kila jambo tunalifanya. Watu wa biashara wanafanya, watu wa dini wanafanya, wakulima wanalima, kila watu katika sekta zao mbalimbali wanashughulika kwa sababu ya amani. Sasa tukitaka hii amani kwamba tumechoka nayo hatuitaki, basi tufahamu kwamba kinachokuja, utafutaji kutakuwa hakuna, maendeleo ya kiuchumi hakuna, nchi itavurugika, ibada kutakuwa hakuna, familia zitasambaratika, kila kitu kitaharibika. Kwa hiyo kama kamati ya amani mkoa wa Songwe tunasisitiza kwa viongozi wa dini warudi sehemu yao, ule uhuru waliopewa na serikali kufanya ibada katika hali ya amani, basi wautumie vizuri. Huo uhuru isiwe ni sababu ya kuleta chokochoko ambazo zitasababisha uvunjifu wa amani ndani ya nchi yetu. Lakini jambo lingine ambalo nimeona nalo nilizungumze, kudharau dini za watu wengine. Tunapokuwa ni Watanzania wa nchi hii, tumelelewa katika kupendana, kuheshimiana, kuheshimu ibada ya mwenzio anayoabudu. Miongoni mwa vitu ambavyo vitasababisha amani na utulivu wa nchi yetu ni kuheshimiana katika kuabudu. Wewe unayeabudu katika imani fulani, isiwe ni sababu ya kudharau au kutukana ibada anayoabudu jirani yako, ndugu yako, rafiki yako. Hizo ni miongoni mwa mambo ambayo yatasababisha uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Kwa hiyo tukiwa ni viongozi wa dini, hili nalo lazima tulisimamie, kuhakikisha tunaheshimiana katika kuabudu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu ndani ya sura ya 6 anasema katika Qur'ani tukufu, anasema wala msiwatukane Wale ambao wanaabudu asiyekuwa Mungu. Kila mtu ana imani yake na anaona ndiyo Mungu wake, kila mtu. Sasa wewe wa imani nyingine utapotaka kumtukana Mungu wa jirani yako, Mungu wa anayeabudu yale ambayo wewe huyaabudu, nini kitatokea? Na yeye atamtukana Mungu wako. Yaani wewe ukianza kutukana dini ya mtu mwingine, imani ya mtu mwingine, basi na yule unayemtukana na yeye atatukana dini yako, atatukana imani yako. Vitabu vitukufu vinakataza haya mambo ili kudumisha amani na utulivu, kuweka udugu wa kiibada. Kila mtu afanye ibada katika sehemu anayoamini ili amani na utulivu viweze kudumu na kuendelea. Kania mtu Mungu wake kile anachokiamini, na yeye atatukana Mungu wako zaidi kuliko wewe. Nini kitatokea? Uvunjifu wa amani. Kwa hiyo vitabu vitukufu vinatutaka tuheshimiane katika kufanya ibada. Ikiwa wewe unaona imani yako ni bora, ni nzuri kuliko mwenzio, kuna njia za kuelimishana. Kwanza tunaelezwa busara, hekima, utulivu. Yule unayetaka kuzungumza naye, kwanza mpe amani, mpe utulivu. Huwezi ukamfikishia ile imani ulionayo wewe mtu ambaye hana utulivu, hana amani. Kwa ni lazima kwanza usimtukanie Mungu wake. Hilo ni jambo la kwanza, ili umvute aamini katika yale unayotaka kumueleza wewe. Hekima, busara, utulivu wa yule unayetaka kuzungumza naye kuhusiana na imani yako. Kama tutayafata haya, hakutakuwa na magomvi katika dini zote, si kwa Waislamu wala si kwa Wakristo, kwa sababu tunaheshimiana katika misingi ya dini. Tukikumbushana, ukiangalia yule Farao alisema yeye ni Mungu mkubwa. Mungu, yani yeye ni Mungu mkubwa kweli, ni mwanadamu. Mwenyezi Mungu kamjalia riziki, ufalme, akaona yeye ni Mungu mkubwa, hakuna Mungu mwingine. Mungu wa kweli Mwenyezi Mungu anawaagiza mitume wake Musa na Harun waende kufikisha ujumbe wa Mungu wa kweli kwa huyu Farao ambaye anasema ni Mungu. Anawaeleza nini? Ili tuwe na busara tunapozungumza na mtu ambaye si wa imani yako. Haturuhusiwi viongozi wa dini kukashfu imani za watu, kukashfu dini za watu. Haturuhusiwi kukosa busara na hekima tunapozungumza na watu wa dini nyinginezo. Huyu ni Farao amesema ni Mungu. Mwenyezi Mungu wa ukweli anamwambia Haruna na Musa, anawaambia idhahaba ila Firauna, mitume wangu we Musa na Haruna, nendeni kwa Farao anayesema Mungu. Aha, anawaagiza waende. Haya, wakifika huko Mwenyezi Mungu wa ukweli anasema faqula lahu, basi zungumzeni na huyo anayesema ni Mungu. Qawlan layyina, maneno taratibu, maneno laini. Hebu angalia, yani haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu ambaye tunamuamini.